Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Jumuiya ya Msalaba Mwekundu imesema zaidi ya watu 750 wamehamishwa, ambapo 216 kati yao wanaishi kwa muda kwenye shule jirani huku wengine wakihifadhiwa na jamaa zao. Miili zaidi iliyoangukiwa na tope imepatikana mashariki mwa Uganda Ijumaa, huku mtu mmoja aliyejeruhiwa akifariki hospitalini na kufanya idadi ya vifo kutokana na maporomoko ya ardhi wiki hii kufikia 20, maafisa wamesema, wakati juhudi za utafutaji zikiendelea katika eneo lililoathirika. Mvua kubwa ilisababisha maporomoko hayo yaliyofunika vijiji sita katika wilaya ya Bulambuli, kilomita 280 mashariki mwa mji mkuu wa Kampala usiku wa Jumatano. Takriban nyumba 125 ziliharibiwa. Msemaji wa Jumuiya ya Msalaba Mwekundu ya Uganda, Irene Kasiita, aliwaambia wanahabari kuwa miili ya watu wengine wanne ilipatikana siku ya Ijumaa, huku mtu wa tano aliyejeruhiwa kwenye maporomoko hayo akifariki katika hospitali ya Mbale. Jumuiya hiyo imesema kwenye taarifa kuwa watu 750 walihamishwa, ambapo 216 kati yao wanaishi kwa muda kwenye shule ya jirani huku wengine wakihifadhiwa kwa ndugu zao.